Mwisho wa siku ni kwamba changamoto za kwenye ndoa haziepukiki, lazima ziwepo. Na ndio hivyo kama mchungaji ulivyosema kipindi kilichopita, hizo stage ulizosema tulisoma romance stage, tukasoma struggle stage na stability. Kwa hii romance stage ndio ile ya mwanzo kabisa kwenye uchumba, mahusiano ya mwanzo na vitu kama hivyo. Sasa hii struggle ni stage ya pili. Hii struggle hii ndo pale tabia ya kila mtu inaanza kuonekana. Uhalisia wa huyu ni hivi, wa mwanamke ni hivi, wa mwanaume ni hivi. Sasa inapotokea hii hapa sasa ndo huwa panataka uvumilivu mkubwa, ndio panataka madam amesema kutambua udhaifu wa mtu mwingine na vitu kama hivyo. Ehe, na ukisha utambua uende naye. Sasa usiutumie udhaifu wake kama fimbo. Ule udhaifu uliouona. Yaani udhaifu maana yake nafikiri tatizo alilonalo uliona wewe. Usilitumie kumuona labda huyu mara kama hajitambui, si ndio? Aidha kutafuta mazingira ya kumshipa. Kwa hiyo tunakuwa kwenye struggle stage. Lakini mwishoni tunakuja kwenye stability. Sasa hii stability ndio inakuja mpaka kule kwenye uzee. Yaani kwamba wewe unafikia hatua, yaani vyovyote utakavyofanya ni wewe tu. Yaani anachotaka muda ule ni kuishi tu, kwamba muishi. Basi, yaani hata ile yale mapenzi mtu hana nani nayo sana. Mbona nimesoma, na ndio maana kwenye hii stage sasa unaweza ukajikuta yale mapenzi ni hayapo tu, ila tu ni mnaisha, mnaishi kwenye stability. Kwa hiyo kuna kitabu kinaitwa The Rules of Love, ameandika na ni Richard Templar. Alisema chagua partner ambaye anaweza kukufanya ucheke. Yaani kwenye kawaida tu, yani mkaongea story ukacheka. Sasa akasema mwishoni kwamba kuna kipindi pengine kitafika labda umeishiwa nguvu, umefika uzeeni, yani nyote ni wazee. Lakini yale mapenzi ambayo mlikuwa mnayataka mnayaona ile mwanzo, sasa mkawa tu hayapo yani. Ila ni na walazimu mnaishi. Ila unachokipata unapata tu furaha ya kawaida, yani yule mwanamke au mwanaume anaweza akamchekesha mwenzie. Ehe, kwa akasema kwamba chaguo yule ambaye anaweza kufanya ucheke. Lakini pia hata hizo changes za mwanamke, so mwanamke anabadilika kwa kiwango. Na kule kubadilika, mchungaji unakosema kwamba pengine mtu arekebishiki, kunaweza kutokea kwenye mambo madogo madogo. Mfano wewe umesema labda kumtoa out kwa mfano, si ndio? Ehe. Sasa naye inategemeana ile hali ya kutaka kutolewa out ana express vipi. Kwa hiyo akisema, yani inawezekana mkama mlienda sehemu labda wiki 2 zilizopita, ila akakwambia hujawahi hata kunitoa, si ndio? Ehe. Sasa wewe ukatafsiri kwamba inaonekana kwa mimi sijawahi. Kwa siku ile nilikutoa ilikuwa kwamba haina, lakini ni kwa sababu the way yeye, yani kwa siku moja mwanamke huwa akiwa anasema ni kama vile anasema labda mwaka mzima. Ehe. Kwa hiyo ndio maana naweza kwambia vitu vyote ambavyo nilivyokupa mbona hujawahi kuleta shukrani, lakini unajua kuna vitu vingi wewe ushafanya. Haimaanishi hajui kama vile vitu ulishatoa, lakini wewe umeshindwa kumtafsiri kwa sababu ndivyo alivyo, yani lazima awe hiyo aseme hivyo. Ehe. Kwa hiyo wewe unatakiwa uoneshe appreciation kwa siku hiyo kwa kile kitu alichosema. Sasa anapokuwa anasema vile wewe sasa, maana yake usipoweza kuelewa ana maana gani.